Zinaendelea. Mumesikia mbunge wenu wa hapa Bwana Aramat amesema tumekubaliana barabara ya kutoka Suswa kwenda Ngerienito mpaka ifike Nairage Ngare, hiyo kilomita 38. Sasa tuko na pesa yake, tutajenga hiyo barabara na tuweke lami. Vile vile barabara zile zingine zote hapa Narok tuko na barabara kilomita 210 mpya ambayo tunajenga, na tumekubaliana ya kwamba hizo barabara, Davis Chirchir yuko hapa, ameketi chini na viongozi wa hapa Narok, na tumekubaliana vile hiyo kazi itakavyoendelea. Mimi nilikuwa hapa kuanzisha airport yetu ya Masai Mara International Airport. Hiyo airport inaendelea kujengwa. Kabla ya mwisho wa mwaka huu hiyo airport itakuwa imekuwa tayari na watalii watajua ya kwamba hawatapoteza wakati wao kwenda kwa barabara kule, watakuwa wanakuja direct hapa Masai Mara, na tuweze pia kuwapanga vijana wa hapa na mambo ya ajira. Hii reli itatusaidia katika kusafirisha mali ambayo tuko nayo hapa Narok, kikiwemo kaunti zile zingine zote. Hapa tuko na ngano, hapa tuko na mahindi, hapa tuko na maziwa, hapa tuko na wanyama wetu, na tumekubaliana ya kwamba wanyama hawatasafiri tena tukikamilisha hii reli, hawatapoteza masaa mengi kutoka hapa kwa reli mpaka KMC itakuwa dakika 40 ama 50 ikizidi, nafikiri 45. So hiyo kazi itakuwa kazi ya kusafirisha kwa njia rahisi. Lakini meanwhile, wakati tunaendelea kungojea hii reli, kuanzia mwezi wa 8 tutaanza kupanua barabara hiyo inakwamisha mizigo yenu hapa kwa escarpment. Mumesikia ya kwamba hiyo barabara sasa tutaiweka leni 4 kutoka kule Rironi mpaka ifike Naivasha. So hiyo msongamano ya hapo kwa escarpment kufikia mwaka ujao mwezi wa 6 itakuwa imeisha. Tutakuwa tunatembea vizuri, na vile vile mimi nawashauri ya kwamba pia msiende kwa escarpment, mnaweza kupitia barabara hii ya Suswa muende Ngong. Mnaenda kutafuta nini kwa escarpment? Si namna hiyo? Vile vile nilikuwa hapa kwa maneno ya affordable housing, maneno ya hostels ya watoto wetu pamoja na masoko ya kina mama wetu. Hapa Narok tumeweka pesa ya serikali shilingi bilioni 15 kujenga masoko, kujenga hostels, kujenga affordable housing. Inaendelea Kilgoris, inaendelea Emurua Dikirr, inaendelea Ololunga, inaendelea Narok, soko inaendelea kila sehemu. Hostels ya vijana wetu 5,000 hapa Narok tumeweka pesa 3.5 billion to build hostels for young people in our colleges and in our university to make sure that they have decent living conditions. Mimi nataka niwashukuru viongozi wote, na vile vile waheshimiwa walisema tuongeze mambo ya stima. Mumesikia waziri wangu Opiyo Wandayi yuko hapa. Tumesema hapa Narok kwa sababu ni county expansive, mwaka huu tunatumia bilioni 3 kuunganisha manyumba 22,000 kwa huduma ya stima, ndio tuondoe giza, tuweke mwangaza, kila mtu ajivunie kuwa Mkenya. Mimi nataka pia niwashukuru kwa sababu kupitia kwa National Infrastructure Fund mumesema ya kwamba hatuna maji ya kutosha hapa Narok ya wananchi kunywa, ya mifugo yetu na hata ya irrigation. I now want to tell you, katika mpango yetu ambayo inaanza immediately, tuko na damu ya hapa Ololunga pale, tuko na damu hapa ya hapa Narok, na tuko na damu ya Narosura ambayo tumeweka katika mpango yetu. Huyu PS Korir anajua hiyo maneno, aanze kupanga ndio tuwe na maji ambayo itatusaidia katika kuendesha mambo ya kilimo na mambo yale mengine katika sehemu hii ya Narok. Pia mimi Siwezi kukosa kuwashukuru watu wa Narok kwa kunipatia wafanyikazi ambao wanashirikiana na mimi katika kuendesha serikali ya taifa letu la Kenya. Tuko na waziri, tuko na PSS kutoka Ma Community 7, tuko na kiongozi sasa wa wafanyikazi wote wa serikali kule public service. Tuko hapa, mliniuliza ule muungwana alikuwa anaitwa Kipelekenya hapa kutoka hii constituency, sasa ni balozi, na wale wengine wote ambao wananisaidia katika kuendesha mambo ya taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba nitafanya kazi pamoja na wao, na vile tutabadilisha taifa letu la Kenya ndivyo tutakavyobadilisha hii Narok yetu. Mama Pareyo, mheshimiwa wa sehemu hii, aliniuliza barabara ya kutoka Enengetia kwenda Olposimoru mpaka tuunganishe na Nakuru. Nimemwambia ya kwamba baada ya wiki 2-3 mimi nitakuwa hapa kuja kuanzisha hiyo barabara, ndio tuweze kusongesha hiyo barabara kwa pamoja. Watu wa Narok, tunaendelea, tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na kazi. Nyinyi tutatembea pamoja na nyinyi ama mko na mpango ya kando? Tutatembea pamoja. Hebu ni wale anasema tutatembea pamoja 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 pamoja. Kwa hivyo watu wa Narok, ati mnasemaje? Ati Narok mnasemaje? Ati Narok mnasemaje? Ati Narok mnasemaje? Na wale watu niwashughulikie. Wale watu niwashughulikie. Wale wakora niwashughulikie.